Kijiji cha Kitumbei, kaunti ya Baringo, wanachunguza kisa cha mauaji ya mzee mmoja mwenye umri wa miaka 70.
Na wahalifu waliohusika na mauaji hayo walitoweka na shilingi 8,000 alizopokea marehemu kutoka kwa hazina ya Inua Jamii.
Ni kifo cha pili cha wazee kushuhudiwa baada ya mzee mwingine kuuawa katika kaunti ya Makueni.
Ben Kirui na maelezo zaidi.
Wakazi wa kijiji cha Kitumbei katika eneo la Baringo ya Kati waliraukia taarifa za kuhuzunisha. Mzee Cherutich Cherono mwenye umri wa miaka 70 alipatikana ameuawa ndani ya kibanda chake hiki. Wahalifu ambao polisi wangali wanawasaka walitoweka na shilingi 8,000 baada ya kutekeleza unyama huo siku ya Ijumaa.
Vile hiyo scheme ilianzishwa kwa ile enzi, wakati hii ilianzishwa hii cash transfer, alianza kupata kutango hiyo siku vile ilikuwa nakuja mpaka siku ile ilikwama mwezi wa 7, ndio ikakuja juzi Jumatatu. So ndio imesababisha hii huyu mzee, na tena mzee mwenyewe hakuna watoto.
Ni kifo ambacho kimejiri muda mchache tu baada ya mzee Cherutich kupokea pesa kutoka kwa mradi wa serikali wa Inua Jamii siku ya Jumatatu.
Huyu mzee alipata hiyo pesa. Sasa wale wanafanya kazi ni wachache na vijana wana ajira, wanatumbukizana kwa maneno ya ulevi. Sasa imekuwa ni tisho sasa.
Kulingana na familia yake, siyo mara ya kwanza kwa mzee huyo kushambuliwa.
Yaani mara ya kwanza aliporwa, hakujulikana ni nani. Mara ya pili aliporwa akalia, watu wakaokoa yeye. Sasa hii ya tatu ni kumaliza tu.
Wenyeji wameelezea wasiwasi wao kutokana na visa vya utovu wa usalama, hasa kwa wazee wanaopokea pesa za Inua Jamii. Hiki ni kisa cha pili kushuhudiwa baada ya mzee mwingine wa umri wa miaka 90 kuuawa katika eneo la Kibwezi, kaunti ya Makueni baada ya kupokea kiinua mgongo cha serikali.